Wengi tunafahamu ni kwa muda mrefu sasa Diamond Platnumz pamoja na mwanakaka Harmonize hawana mawasiliano mazuri, na hiyo yote ni kutokana baada tu ya msanii Harmonize kuweza kutoka katika record label ya WCB. Record label ya WCB ni record label ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, na anaposaini wasanii wake basi hatamani kabisa wasanii hao waweze kutoka katika record label hiyo kwenda kujitegemea. Yani Diamond amekuwa mtu ambaye anatamani sana kuwashikilia wasanii kwa muda mrefu. Sasa Harmonize baada ya kutoka kwa kulazimisha au kwa kuforce katika record label hiyo, yamezua maswali mengi, lakini pia msanii Diamond Platnumz aliweza kukasirika na akaweza kupigwa fine. Sasa wawili hao mpaka dakika hii wana ugomvi mzito sana, lakini imeshangaza sana siku ya jana msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kupanda jukwaani. Wengi tunafahamu kwa sasa hivi kuna Wasafi Festival 2024 ambayo inaendelea, na siku ya jana ilikuwa ni zamu ya Wanabukoba ambayo ilifanyika pale Muleba, na msanii Diamond Platnumz alivyopanda katika stage na kuweza kuimba, basi aliweza kutumbuiza moja kati ya wimbo wa msanii Harmonize ambao aliweza kumshirikisha wimbo wake wa Kwangwaru, na msanii Diamond Platnumz aliperform wimbo wa Kwangwaru, lakini baadaye aliweza kuongea maneno mazito na kuweza kusema kuwa Harmonize ni mdogo wangu ambaye nampenda sana, lakini pia natamani sana aweze kufanya mziki bila chuki na mimi, na hivyo basi natumia nafasi hii kuweza kumuomba msamaha msanii Harmonize pale ambapo nimemkosea, basi aweze kunisamehe, kwani na mimi ni binadamu. Sasa swala hilo limezua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumuomba msamaha msanii mwenzake ambaye ni Harmonize, kwa sababu walikuwa hawana mawasiliano mazuri, lakini pia ugomvi sio jambo zuri. Lakini pia msanii Diamond Platnumz akamwambia msanii Harmonize endapo atausikia msamaha wake huo, basi ataweza kumjibu kama kweli ameshakwisha msamehe au bado, kwa sababu Diamond Platnumz anachokiamini chuki haijengi, lakini pia kwenye mziki wao wa sanaa wanatakiwa kushirikiana vizuri ili waweze kufika mbali. Na pia akatolea mfano wenzao na wa Nigeria, ni watu ambao hawaishi kwa chuki, ndio maana wa Nigeria huwa wanafika mbali sana kwenye mziki wao kwa sababu wanashirikiana vizuri na wanafanya kolabo nyingi sana ambazo zinasababisha mziki wao uweze kwenda mbali, tofauti na Watanzania wanapeweka chuki mbele ala ili mziki wao uweze kwenda mbele. Na hivyo ni Diamond Platnumz alivyomuomba msanii Harmonize msamaha katika moja ya performance yake pale Muleba. Swala hilo limeweza kuwafurahisha sana mashabiki wa mziki, lakini pia limewafurahisha sana mashabiki ambao wanashabikia mziki wa msanii Diamond Platnumz na kumuona kuwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye hana matatizo kabisa na mtu wa aina yeyote, na ndiyo maana akaamua kumuomba msanii Harmonize msamaha wake wa dhati. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.